Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, eba endelea kusubscribe na kucomment na kushare linki. Hii ni Soka Africa na leo hii tunakuletea moja ya changamoto kubwa nchini Marekani. Ebane, Donald Trump amegomewa na mfanyakazi wake ambaye yeye huyu ndiye gavana wa benki kuu ya Marekani. Kama ulikuwa hujui, matukio ya Trump ni makubwa sana, na leo hii kuna taarifa inasema kwamba Donald Trump amegomewa na gavana wake. Ebane, gavana anaitwa gavana wa benki kuu ya Marekani, anaitwa Federal Reserve Lisa Cook ameingia kwenye mvutano mkali na Donald Trump baada ya rais huyo kutangaza kumfuta kazi. Trump alidai Cook alijihusisha na udanganyifu wa mikopo ya nyumba na akasema amemuondoa mara moja kwenye nafasi yake. Hata hivyo, Cook amejibu vikali akisema rais hana mamlaka ya kisheria ya kunifuta na sintajiuzulu, nitaendelea kutekeleza majukumu yangu kusaidia uchumi wa Marekani. Hayo ni makubwa. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya Marekani katika miaka 111 ya Fred rais kujaribu kumfuta kazi gavana wa benki. Sawa? Wataalamu wanasema hatua hiyo inatishia uhuru wa benki ya Marekani na inaweza kubisha masoko ya kifedha. Kwa sasa mvutano huu umeibua taharuki kubwa kwenye siasa ya Marekani, huku macho yote yakielezwa kwenye hatua za kisheria. Kwa hiyo mwanadada huyu ambaye ni gavana Cook amesema kwamba hayupo tayari kuondolewa kazini na wala hatojiuzulu kwa sababu yeye anachokijua anatekeleza majukumu yake. Hii kama vile wewe mtazamaji na msikilizaji, Soka Africa wamekuletea vituko kama hivi ni vya Donald Trump ambaye mara kwa mara anazidi kuvunja vichwa vya habari. Kila leo ana hili, kesho kutwa ana hili, kesho kutwa yake ana hili. Una mtazamo gani? Wenzetu wanazingatia sheria, hawapindishi. Cook amedai kwamba hana muda na anajiamini kwamba yeye ni mfanyakazi halali wa benki kuu na hatojiuzulu kwa niaba ya rais kaongea, hayupo tayari. Kwa hiyo hili inakuja kusema kwamba wenzetu wametenga sheria, sio leo rais anafuta anaweka mwingine. Cook kinachomtetelea anakwenda na sheria inavyopangwa. Baada ya miaka 100 leo ndo mtu wa kwanza kufukuzwa kwenye upande wa nini, wa ugavana wa benki kuu. Dada huyu ni mtu mweusi. Aidha, Trump ametumia kumfisadi na kumhujumu kwamba yeye ni mtu mweusi. Watu wamebaki wanajiuliza maswali. Na wewe vile vile mtazamaji na msikilizaji, una lipi la kuongea kuhusu Donald Trump ambaye leo na kesho anakuja na mapya, leo na kesho anakuja na hili? Kwa hiyo mwanadada huyu amemwambia kwamba siondoki na sitoki, naendelea kukabiliana na majukumu yangu na nitaendelea kuhudhuria vikao na nitaendelea kufanya taratibu zote za kukuza uchumi wa nchi. Huyu ndiye gavana wa masoko ndani ya benki kuu ya Marekani. Mjengo unakwenda kuona hapo. Alama ya kushangaza sana kwa Donald Trump ambaye mara kwa mara anazidi kupata mapungufu, mara kwa mara anazidi kukosolewa na kukaguliwa. Endelea kusubscribe na kucomment na kushare linki. Mapya yameibuka Marekani. Wenzetu wanakwenda na sheria, sio Afrika. Rais ameamka leo anaweka mwingine, rais anaamka leo anatoa mwingine. Ukiangalia serikali za Afrika ni utovu na ubatili, wanafuta wafanyakazi ovyo, wanaweka watu hewa wasiojua majukumu yao. Lakini wenzetu wanakwenda kwenye taratibu. Umeambiwa miaka 111, leo ndo kusikia gavana wa masoko ya benki kuu ya Marekani amefutwa kazi. Alama ya mshangao. Subscribe na kucomment Soka Africa.